Sura ya 13 mstari wa 34.
Yohana sura ya 13 mstari wa 34 nasema, amri mpya na nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wetu hapa amesoma kwamba amri mpya nawapa nyinyi, tupendane sisi kwa sisi. Mungu akasema tumpende kwanza yeye. Mungu akasema tupendane sisi kwa sisi, ndio sisi tutampenda yeye. Tupendane sisi kwa sisi jinsi yeye alivyotupenda. Alitupenda aje? Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu huu hata yeye akamtoa mwana wake wa pekee. Na hapa jinsi definition ya upendo inasema kujitoa kwa mtu, na Mungu alijitoa kwetu sisi ili tupate kuona ufalme wa mbinguni. Huo ni upendo mkubwa sana ambao Mungu alionyesha kwetu. Na kama Mungu angekuwa na upendo, ingekuwa ni vigumu sana kwake kumleta mwana wake wa pekee ili apate kuja kuteswa kwa ajili yetu. Mungu anapenda sisi tuige ule upendo aliye nao. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mtu mwenye upendo anasamehe. Yaani yeye kwake anachunga vitu sana kwa moyo, kwa sababu kila hata mtu akishamkosea akishamsema anasema tu acha nipite tu, kwa sababu ndani mwake mna upendo, na pendo ni moja tunda la Roho Mtakatifu. Ndani yake iko na tunda la Roho Mtakatifu, na tunda la Roho Mtakatifu kila saa na kila dakika huyo mtu anakuwa mtu wa kupendwa na watu wengine. Yaani kila saa na kila dakika kushamuona apita naambia huyu mtu nampenda sana, kwa sababu ndani yake jinsi anavyoongea na watu, anavyojiona na watoto, anaonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mhubiri, Zaburi, sorry, Zaburi sura ya 15 1 hadi 3.
Zaburi 15 1 hadi 3.
Ndiyo.
Inasema ya kwamba 1 hadi 3. Bwana, nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? 2. Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. 3 ya mwisho, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakutenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Wala hakumsengenya jirani yake. Hapo tunaweza fikiri jirani ni mtu ambaye tunaishi naye. Kwa mfano tunaishi hapa, mtu anaishi hapa na hapana. Jirani ni mtu ambaye tuko karibu naye. Kwa mfano Ibra hapa ni jirani yangu, huyu hapa pia ni jirani yangu. So mtu ambaye tunaishi naye nyumba hapa nyumba hapa kwa jirani, hapana. Jirani ni mtu ambaye tuko karibu naye. Na hapa Biblia inasema wala kumsengenya jirani yako. Mtu ambaye ana upendo kila saa na kila dakika anasengenya. Kusengenya nini? Kwa mfano mtu anageuza nguo, anakuja kanisani anageuza nguo bila mimi tu kwenda kumwambia kaka au dada, unageuza nguo, tengeneza nguo yako mzuri, lakini mimi huku nageuka namwambia mwingine tu, unaona huyu anageuza nguo. Hiyo ni Neema. Bila umwendee tu, na kabla hujamwendea umwambie Mungu, naenda kumwambia ule dada anageuza nguo, kwa sababu kuna watu wengine ukienda kumwambia ndo anapana kabisa. Wewe unapenda kuniangalia, unapenda kuniangalia, ukiniangalia wengine. Unakumwambia Mungu, nataka kumwambia ule dada jinsi anavyovaa sio vizuri. Unaenda unamwambia dada, mavazi ambayo unavaa sio vizuri. Huo ni kuonyesha upendo, kwa sababu unapenda mema kwa ule dada, haupendi achekwe. Na ndio Mungu anapenda tupendane sisi kwa sisi. Nikienda nikimwambia ule dada, please unageuza nguo, utengeneze nguo yako vizuri. Simtakii mabaya, namtakia mema, kwa sababu watu wakishakuja umuone kitu kitu kitapitika pale, watakuwa wanamcheka, wengine kumdharau jinsi anavyovaa. Unasikia vile isi mimi nikinong'ona huku nikwambia mwenzangu anageuza nguo, ile haitasaidia chochote vile yani haitasaidia kabisa. Nasikia Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tuwe watu wa kupendana kila saa na kila dakika, tupendane sisi kwa sisi kwanza, kwa sababu hapa tuko katika nyumba ya Bwana, tuko katika hema ya Bwana. Tupendane sisi kwa sisi. Na mtu ambaye anayekaribia Yesu ni mtu ambaye yuko na upendo kwanza. Mtu huyo anakuwa na upendo kwanza. Mimi kuna siku moja nilikuwa kwenye gari, niko na gari, niko na papa. Sasa ni hadithi ambayo ilipitika wiki iliyo nani hiyo mwaka uliopita, kama ni mwaka siku nakumbuka, lakini tu nakana nakumbuka kisa papa aliniambiaka, alikuwa anaenda kwa mama Jane kubanaki hapa pale Roho Mtakatifu, tunda la upendo lilitendeka mahali hapo, kwa sababu hakuangalia ni mtu gani, hakuangalia alitoka wapi, hakuangalia alitoka familia, hakuangalia ni dada yangu, hakuangalia ni mtoto wangu, lakini yeye aliamua tu kusimamisha gari, kumchukua na kumsaidia. Hiyo ni alama, umsaidie mtu ambaye sio kabila yako, ambaye yani sio dada yako. Nasikia asiwe, kuna watu ambao napenda dada yangu, napenda kaka yangu, najua unapenda kaka yangu, unapenda kaka, unapenda dada yako, lakini sometimes upendo ikuwe inavuka ngambo, ikuwe inaenda hata kwa jirani, ikuwe inaenda kwa ndugu ambao ufahamu, wa ndugu ambao hujawahi kukutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 1 hadi 8.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. 2. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweka kuhamisia milima, kama sina upendo, si kitu mimi. 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto.
Katika kitabu cha Wakorintho inatuambia hata kama uko unanena lugha za malaika, hata kama tulisema tunakuja hapa tunaruka tunacheza, hata kama tuko naenda kwa maombi, kukwaya, ibada ya vijana, kama hatuna upendo ndani yetu, sisi ni kitu bure. Kama hatuna upendo, Mungu hakuna tuhesabia wale wa kuingia katika udani wa kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Upendo ni kila kitu kwa mwanadamu. Upendo kwa kisa tunaenda kusoma katika kitabu cha Petro, ilituambia upendo unafunika damu za na dhambi za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanabii, hata kama ukwe nabii, hata kama ukwe na tabiri tabiri kila saa na kila dakika, kama ndani yako hauna upendo, wewe ni kitu bure. Hata kama ukwe yani uko unasaidia maskini, uko na katika nani hivi vikao vya kuchanga pesa, chakula, kupelekea wajane, kama ndani yako hauna upendo ni kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endelea baba, endelea.
Upendo hai udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. 7. Huvumilia yote, huamini yote.
Korinto.
8 ndio ya mwisho. Upendo haupungui neno wakati wa wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika.
Upendo haujivuni. Kujivuna inamaanisha kwa mfano mtu anakuja kunipatia manguo ama niseme nguo, alafu ule mtu akishaniona mimi na ile nguo anakuwa naona mimi ndio nilimpatia ile nguo, hakuna mtu anaweza mpatia ile nguo. Vile kitambo aishajivuna. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na tena kujivuna inafanyaga kujipandisha. Yaani asa mimi ndo mimi tu, hakuna mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni adabu. Mtu anakuwa na adabu kama iko na upendo. Na jinsi pasta yetu alituhubiri ile siku, adabu sio ile pia kufanya tu hivi ya kujichumaa, aseme adabu. Adabu inatoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Adabu haitoki nje, bali inatoka ndani ya moyo. Unaongea kwa watu kwa adabu, kwa heshima, kwa upendo. Kisa neno letu ambalo linatuambia tuwe na upendo, tuongee kwa upendo, tuwe na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo haushuhuda.
Au
Ushuhuda unamaanisha kusifiwe.
au
Asifiwe tena.
kusuda.
Kuchonganisha, hata sisi watoto tunachonganisha, lakini kuna ile kuchonganisha ya another level. Kwa mfano mama anaacha chakula alafu amekuta mtu anachukua chakula mule ndani ya chungu, alafu anakuwa anauliza nani alikula hii chakula, hakuna mtu anajibia. Alafu mimi nasema ni Willy alikula ile chakula, lakini najua mimi nilikula. Na ndivyo nilichochonganisha kitabu hivyo, namweka Willy ndani ya shida kwa sababu yangu, kwa sababu ndani yangu hamna upendo. Naweza fanya yote mambo kwa sababu sina upendo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa upendo hawezi kuchonganisha. Mtu wa upendo kila saa na kila dakika anatakia kila mtu mema, iko tayari kusaidia kila mtu, hata mtu anamjua aje kutana naye kila saa anakuwa iko tayari kujitoa kwa sababu ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tuwe na upendo kanisa la Mungu, tupendane sisi kwa sisi, ndo tutakapo kuona uso wa Mungu, kwa sababu hatuwezi kuona uso wa Mungu bila upendo. Hata Mungu mwenyewe alituambia tupendane sisi kwa sisi, ili gisi alivyotupenda sisi hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na upendo kama wa Yesu Kristo. Alijitoa msalabani, alitoa maisha yake, alikubali kudharauliwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tupendane. Upendo unaanza nyumbani, alafu unavuka mpaka. Siwezi kwenda kumpenda Elizia hapa, sijapenda kakaangu, sijapenda wadogo wangu, Asifiwe, asifiwe tena. Nataka kuamini sisi sote, naamini kila mtu ndani yetu tuna upendo na tuko tayari kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine, na jina lake lipate kubarikiwa. Amen.
Fire. Fire kabisa, in the name of Jesus. Upendo au katika maneno unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, kuthibitisha wakati wa shida. Ndio upendo huo. Tunahubiriwa upendo leo, tuwe watu wenye upendo kabisa. Alikuwa muwazi kabisa, upendo kabisa unaonyesha adabu. Ameongea vingi hapa, kama uko unamsikiliza unabeba kimoja hapo. Ndio Mungu atubariki sisi wa vijana, waumini hao wa kesho, hawa atubariki bariki tu hivyo tu. Ndio tunafika wakati wetu mzuri wa kukaribisha mhusika wa matangazo akaribie kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe kanisa.
Amen.
Kweli inapendeza, inapendeza tena inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuona tunaanza kuona vijana wanaanza kujirusha hewani ili kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana Mungu anawapenda kwa sababu sio rahisi. Sio rahisi sana kusimama kwenye madhabahu na kuweza kuhubiri, sio rahisi.
Ndio.
Ni Roho wa Mungu anawawezesha. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi kusimama hapa na kusimamia programu, sio rahisi. Ni Mungu anawatia Roho wake ili kwamba muwe wahudumu katika siku zijazo, au in future. Waingereza wanasema in future. Na zoezi kuanzia nyumbani, taratibu taratibu ndo pale viongozi wanaanza kupata kwenye wanaendelea kule mbele tutaanza kuwaonesha namna ya kupanga mapointi. Ukiwa na somo yako vile unaweza kupanga. Hamkujua ilikuwa ya vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni ibada, ndio ibada ya vijana pekee yake, yaani vijana tu. Yaani ilikuwa kwanza mwimbishaji kijana, mhubiri kijana, msimamizi kijana. Si mnaona walisukuma gurudumu yao vizuri? Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Na tumefundishwa upendo. Lakini sasa na nyinyi kama mtakuwa vijana wenye upendo, mtakuwa watumishi bora wa Mungu. Mlisikia upendo, mkasikia sifa za upendo, si mlisikia sifa za upendo? Hauna kumbukumbu ya mabaya. Ikimaanisha hata kama mwenzako akikukosea, utakuwa tayari kumsamehe.
Msamehe.
Au ndio jambo la ajabu la upendo, haina kumbukumbu ya mabaya.
Ya mabaya. Amen.
Ndio jambo lenye utashika, haikuwaki na kumbukumbu ya mabaya. Kwa hiyo mtu mwenye upendo hajawahi kuwa na adui mdunia. Mchungaji, mtu mwenye upendo ana adui kweli?
Hapana.
Ana mtu mwenye amekulia kiapo?
Hapana.
Kwa hiyo ndio jambo la kuhifadhi. Upendo haina kumbukumbu ya mabaya.
Haina kumbukumbu.
Hata kama mtu atakukosea, utakuwa tayari kutengeneza na yeye ili mpate amani.
Amen.
Muishi kwa amani. Na sasa nyinyi kama mtakuwa vijana wale ambao unaangalia kwa nini mbona kunakuwa na hali ambayo haiendi sana kati ya mimi na Margaret, kuna shida gani? Mnatengeneza kama vijana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyinyi si mnajifunza kutoka kwetu? Mnaona kati ya mimi na mchungaji kuna shida hapo? Kwa hiyo na ndio vitu watu huwa wanachukua. Hakuna shida, hakuna matengano, hakuna kelele, hakuna vurugu, hakuna ugomvi, sawa, hakuna chuki, bali furaha, upendo, amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uvumilivu.
Na uvumilivu.
Kwa hiyo kijana Amehubiri, nimebarikiwa sana na mahubiri ya leo.
Amen.
Mungu awabariki. Msimamizi, Mungu akubariki. Mwimbishaji, Mungu akubariki. Wachungaji wanaona, wanajua kwamba hatutapungukiwa, hatuta.
Ndio. Pungukia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Orodha na listi yenye itapangwa ya programu yenye itakayokuja tena tutaingiza na vijana ili kwamba muwe mnafanya practice zaidi na zaidi.
Na vijana na zaidi.
Mtu anajifunzia kwamba inapendeza nyinyi mtu wake, inapendezaka kuona vijana wanafanya huduma, ni kitu kenye hamjui, ni vile tu bado mnafanya hapa, lakini sasa hivi tunaanza kutoka huko nje, kama vile tulikuwa tumetoka, alafu tunasema wanashangaa, tutapata msimamizi kutoka Free Methodist, wanapata Rama ndio anakuwa ni msimamizi. Wanajiuliza, hapana, yule mtoto ataweza kuendesha ibada kweli? Sasa cha ajabu wanashangaa, unaipiga unaisukuma, wanashangaa. Mwimbishaji Free Methodist watoto mwimbishaji, wanaona mwimbishaji, kijana yule ndio atakuwa mwimbishaji. Wanaona gurudumu inasukuma inasukuma, wanashangaa. Huwa inavutia, huduma ya vijana inavutia.
Inavutia, ndio.